Guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi cha leo ambapo leo hii tutakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza na kukata na kushona gauni ya overlap kama inavyoonekana hapa imepishana, na pia nitaelekeza leo jinsi ya kuweka mifuko kwenye gauni yetu hii. Na gauni letu tunalokwenda kulishona ni hili ambalo nimelivaa. Kwa hiyo nitaelekeza step by step. Kama hutoelewa, tafadhali naomba ucomment hapo chini na comment yako mimi nitaipitia. Asanteni sana.
ધારવા કરતા બેટર લાગે છે. ધારવા ना, जैसे मैंने सोचा था उससे काफी अच्छे लगते हो। गुजराती આવડે છે? थोड़ी थोड़ी आती है। એટલે બાપ નહીં।
Hello guys, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi cha leo ambapo tutakwenda kushona gauni la kupishana ambalo limekuwa likiuliziwa na watu wengi sana. Vipimo vya gauni yetu hii vitakuwa ni bega 15, kwapa mzunguko wa kwapa wote ni 16, ukigawa mara mbili ukigawa kwa mbili unapata 8. Kifua ni 32, tumbo ni 28, hafu ya juu nusu yake ni 18, urefu wa gauni letu lote ni 47. Hichi ni kitambaa ambacho tutakwenda kukata nusu yetu ya juu, ambapo hiki ni kipande cha mbele kiko mara mbili tayari, na hivi viwili ni vipande vya nyuma, kiko mara mbili pia hiki, lakini huku palipoachanishwa ndo sehemu ya zipu. Kitambaa chako kabla hujakikunja unatakiwa uangalie sehemu pana ya sehemu unayokwenda kuishona. Kwa mfano hii nguo tunapokwenda kushona hapa, hii nusu ya juu, sehemu pana kuliko yote ni sehemu ya kifua ambayo ina upana wa 32. Kwa hiyo hakikisha kitambaa chako kabla hujakikunja unahakikisha kina upana wa 32 na nchi za kushonea zipo na nchi ya zipu ipo, ndo unakunja. Hii ni sehemu ya zipu ambayo wewe mwenyewe unaweza ukapenda ukaachia nchi mbili ama nchi moja kulingana na kitambaa ulichonacho na balance ambayo wewe utapenda kuwa nayo. Tutaanza kukiangalia kitambaa chetu hiki. Hafu ya juu ina 18. Tutatoa kwanza huku juu kama nchi moja. Tutatoa nchi moja kama hivi. Halafu tutapima urefu wa 18 ambao ndio urefu wa blouse yetu. 18 ni hapa. Hii ni 18. Yes, 18 iko hapa. Tutalinganisha pia. Lakini pia usisahau kwa huku chini kuweka nusu ya kushonea. Kwa tutaweka nusu nchi kwa ajili ya kushonea. Kwa na huku tutasawazisha kwenye hiyo nusu nchi. Kwa hiyo ni nusu ya kushonea, na huko pia tutapima nusu kwa ajili ya kuunga bega. Tutaanza na kupima shingo. Tutapima upana wa inchi 3 kwa ajili ya shingo. Upana uko hapa. Halafu tutashusha inchi moja kwa ajili ya shingo ya nyuma. Kwa hiyo tutashusha inchi moja hapa kwa ajili ya nyuma, halafu tutaunganisha kuja sehemu ya bega kama hivi. Baada ya hapa tutapima bega. Bega tumesema ni 15, ukigawa mara mbili inakuwa ni 7.5. 7.5 iko hapa. Utaongeza na nusu nchi ya kushonea, kwa hiyo itakuwa ni 8 ambayo itakuwa maeneo haya. Na pia tutashusha nusu nchi sehemu ya bega. Kwa hiyo tutaunganisha kama hivi. Kwa hapa tumesema ni 16. Ukigawa mara mbili unapata 8. Kwa hiyo tutapima 8 inapoishia. 8 iko hapa. Tutanyosha mstari wetu kuonyesha sehemu ya kwapa.
Lakini pia tutapima 8 kama tulivyopima huku juu kwenye bega. 8 yetu iko hapa. Tutaunganisha mstari mpaka juu. Baada ya hapa tutapima sehemu ya tumbo. Sehemu ya tumbo ni kuanzia 16 mpaka 18. 18 iko hapa. Kwa hiyo kuanzia hii 16 mpaka 18 ni sehemu ya tumbo. Na baada ya hapa tutapima kwapa letu kwa ajili ya kipande cha nyuma. Na kabla tujapima kwapa, tutapima kwanza kifua. Kifua ni 32, ukigawa mara 4 unapata 8. Kwa tutapima 8 inapoishia ni hapa. Halafu tutaongeza na inchi 2 kwa ajili ya kushonea ni hapa. Kwa hiyo kwapa letu litakuwa maeneo haya kwa kipande cha nyuma.
You're everything to me. I can look after you.
Kwa kipande cha mbele tutaangalia nusu inapoishia. Nusu ya 8 iko hapa, halafu tutatoa nusu nchi ama robo tatu nje kama hivi, halafu tutaunga. Kwa hiyo hii itakuwa ni kwa upande, kwa kipande cha mbele itakuwa ni kwapa kwa kipande cha mbele. Kipande cha mbele tutapita hapa, kwa kipande cha nyuma tutapita huu mstari wa kwanza. Baada ya hapo tutapima sehemu ya tumbo. Tumbo ni 28, ukigawa mara 4 unapata 7. 7 iko hapa. Tutaongeza na inchi 1 ya dasi, itakuwa maeneo haya, halafu tutaongeza na inchi 2 za kushonea zitakuwa hapa. Kwa hiyo jumla kuu tutapata 10, na huku chini tutashusha 10. Halafu hapa tutaunganisha, maana ni sehemu ya tumbo yote hii, na baada ya hapo tutaunga kuja sehemu ya kifua.
I saw three of them suffocate right
Baada ya hapa sasa tutapima dati zetu. Usawa wa dati utaupata kwa kupima sehemu ya manyonyo. Kama hili ni nyonyo la kwanza na hii ni chuchu ya pili, utapima hapa katikati. Nchi utakazozipata utagawa mara mbili, ndio utapata usawa wa kuweka dati. Kwenye nguo yetu hii usawa wa matiti ni inchi 8. Kwa hiyo ukigawa mara mbili unapata 4. Tutapima 4 yetu hapa kwa ajili ya dati, tutaiweka maeneo haya. Na huko juu tutapima inchi 4, tutaweka maeneo haya. Kwa mbele utapima chini ya ziwa lako. Kwa hii nguo yetu chini ya ziwa ni 10 ambayo iko maeneo haya. Kwa hiyo tutanyosha tena mstari hapa ili tuweze kupima dati. Kwa hiyo tutapima 4 inapoishia, 4 yetu iko hapa. Kwa hiyo tutanyosha mstari mpaka maeneo haya. Na baada ya hapa tutatoa nusu nchi kila upande. Upande huu tutatoa nusu nchi. Nusu nchi iko hapa na upande huu nusu nchi iko hapa. Halafu tutaunganisha mpaka hapa juu. Kwa hiyo huu ndo usawa wa dati zetu kwa mbele. Kwa nyuma tutapima hivi hivi, lakini kwa sababu kwa nyuma hakuna matiti, hakuna maziwa, basi hii dasi itarefuka mpaka huu usawa wa kwapa. Kwa mbele tutashusha kidogo kama inchi 1, lakini kwa nyuma hatutoshusha. Dasi zitakuwa maeneo haya. Na baada ya hapa tutakata, tutafata alama ambazo tumeziweka. Tutakata kwapa kipande cha nyuma kwanza,
I just face it. He's my baby.
tutakata shingo, sehemu ya zipu tutaweka alama,
There's something wrong.
Halafu hapa tutaongeza nusu inchi kwa ajili ya kuunga bega. Kwa hiyo kila sehemu utaongeza nusu inchi na huku chini tutaongeza nusu inchi. Halafu tutalinganisha. Hii nusu inchi tuliyoiongeza ni kwa ajili ya kushonea kwapa wakati tunaliunga. Baada ya hapa tutakata kwapa kwa kipande cha mbele na pia tutaweka alama sehemu ya dati ambayo ni hapa. Kwa baada ya kukata unaweza ukaona kwapa la mbele limezidi kuliko la nyuma. Kipande cha nyuma tutakiweka pembeni, halafu tutahangaika na kipande cha mbele. Hiki ndo kipande chetu cha mbele kama kinavyoonekana hapa. Ukiangalia katikati ni hapa, kwa sababu tulipakunja. Unaweza ukaweka alama yoyote ambayo inaweza kukuonyesha kwamba hapa ni katikati. Kikunjua hivi unaweza ukaona hapa ni katikati, kuna alama kabisa. Kwa tutarudia kupima shingo kwa kipande cha mbele, kwa sababu shingo ya nyuma huwa ni kubwa kuliko shingo ya mbele, huwa ni kubwa kuliko ya nyuma. Shingo yetu hii tutaifanya iwe na urefu wa 5, lakini kwa sababu moja tushaitoa, kwa hiyo hapa tutapima 4 ili iwe jumla ni 5. 4 yetu iko hapa, kwa hiyo ukiunganisha na hii moja itakuwa ni 5. Kwa hiyo tutaweka alama kwenye 4, ukijumlisha na hii moja inakuwa ni 5. Tukirudi kwa huko chini, unaweza ukaamua ukakata huu upande ama ukakata kwa upande huu, ni wewe mwenyewe. Tukikata kwa upande huu, mkumbuke tuliweka nchi mbili za kushonea. Kwa hiyo hizo nchi mbili lazima tuzitoe za kushonea kwa sababu zitabaki upande huu. Tutapima nchi mbili na huku juu tutapima kama nchi moja hivi ama nchi moja na nusu ni sawa. Kwa hiyo hizi nchi mbili tulizozitoa ina maana tutaishia hapa kukata. Baada ya hapa tutanyosha sasa mstari wetu kuja mpaka kwenye shingo, kutoka huku kwenye bega kuja hapa kwenye shingo, tutanyosha namna hii, na kutoka hapa tutanyosha mpaka kwenye hii mbili ambayo tumeipima. Kwa na hapa tena tutanyosha mstari wetu kama hivyo. Na baada ya hapa tutakata sasa kupita alama tuliyoiweka. Tutakata namna hii. Kwa hiyo hichi kitakuwa hakina kazi, tutakitupa. Chenye kazi kitakuwa ni hiki. Kwa tutakata kingine tena cha usawa kama huu. Unapokata uangalie, usije ukakata vya upande mmoja. Kama utaweka kwa ndani basi vyote viangaliane ndani, kama utaweka kwa nje basi viangaliane kwa nje, ili usijikute umekata vipande vya upande mmoja vyote. Tutaweka hiki juu ili tukate kingine cha pili. Huku ni nje na huku pia ni nje. Kwa tutaweka kama hivi.
Takiwa ulinganishe vizuri kisha ukate. Alama ambazo zipo kwenye kitambaa hiki cha kwanza na hiki cha kopi pia utakiwekea alama hizo, kwa sababu ni kwa ajili ya dati. Kwa ukigeuza hivi tutakuwa tuna vitambaa vyetu viwili, vipande viwili, ambacho cha kwanza ni hiki, cha pili ni hiki. Vitakaa kama hivi unavyoona hapa, ama unaweza ukaviweka hivi, ni wewe. Hizi alama ambazo tuliziweka kwa ajili ya dati unaweza ukaziona hizi hapa, ndizo zitakazokusaidia kulinganisha kwenye kitambaa chako hapa. Kwa hiyo utaziweka hivi, utafata hizo alama. Ukiangalia hiki cha juu kina hizo alama na hiki cha chini kina hizo alama. Kwa hizo alama ndio utazipatanisha hapo wakati wa kushona. Kwa hiyo kipande chako cha mbele kitaonekana kama hivi. Baada ya hapa tutengeneze kipande chetu cha nyuma tukiwekee shape. Na kuna wengine wanalalamika kwamba akiweka zipu linatunatuna, ni kwa sababu huku nyuma unakuwa hujakishape. Basi tukishape kipande chetu cha nyuma ili kisije kikatunatuna wakati wa kuweka zipu. Hivi ni vipande vyetu viwili vya nyuma kama mnavyoviona hapa. Sehemu ya dati tushaipima kupitia kipande cha mbele ambazo ziko hapa, na tulisema kwamba hii ndo sehemu ya kifua chetu ambayo ni sehemu ya kwapa. Tulisema tutanyosha mpaka hapa juu mstari wetu, halafu tutapima kutoka hapa kuja hapa nusu inchi na kutoka hapa hadi hapa ni nusu inchi. Kwa hiyo darts zitakuwa hivi kwa kipande cha nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuweka princess darts ili uweze kushepu vizuri nguo yako, ama kwa sehemu ya zipu ambayo ndo hii hapa, unashusha kuanzia hapa sehemu ya kifua, unapunguza kuja huku chini. Kwa sisi kwa huku tutapunguza kama inchi moja. Unaweza kuweka inchi moja ama inchi moja na nusu kwa hapa hivi. Hapa tumeweka inchi moja na robo, halafu tutakuja maeneo haya. Kwa hiyo hii sehemu tutaitoa. Hii itatusaidia kushape kipande chetu cha nyuma. Kwa hiyo tutakuja tuweke zipu, itakuwa hivi. Mpaka hapa kwa kipande cha mbele tumemaliza kukata. Sasa kinakuja kipande cha nyuma ambao ni nusu, kipande cha chini ambao ni nusu ya chini. Gauni yetu tumesema ina urefu wa 47. Kwa hiyo tutachukua 47 tutatoa 18 ambao ni nusu ya juu. Hapa tutabaki na 29. Kwa hiyo kipande cha chini kitatakiwa kiwe na urefu wa 29, lakini tutaongeza na inchi za kushonea juu na kupinda kwa chini ambapo tutaweka inchi moja na nusu ama inchi mbili. Tutaanza kupima soro ya chini ambayo ni nusu ya chini. Hichi kitambaa ukiangalia hapa tumekunja mara mbili, ni kipande kizima cha kanga cha kitenge. Tumekunja mara mbili kama hivi. Soro yetu hii tunataka iwe soro ya kumwaga sana. Kwa hiyo huku ndo sehemu tulipokunjia. Kwa hiyo wakati ukiwa unapima huku, uhakikishe hii ndo sehemu ambayo tutaweka upana wa kiuno. Kwa hiyo hii sehemu inatakiwa ilingane na upana wa tumbo. Tumbo letu lina 28, ama kama ulipima kiuno ni 28, kutegemea na kipimo chako. Utagawa mara 4 ambayo itakuwa ni 7. Kwa hiyo huu sawa unatakiwa ulingane na usawa wa sehemu ya tumbo. Kwa hiyo utapima kama hivi kuangalia mduara, je, utatosha? Inatakiwa iwe 7 sehemu hii. Ukipima hivi itakusaidia kuwa na mduara uliolingana pande zote. Kwa tupime tuone, je, tuna 7? Hapa tuna 10. Kwa hiyo hii sehemu tuliopima ni kubwa sana. Tupunguze.
Super busy.
Ukipima hapa utakuta ni 7.5. Kwa hiyo hapa ni sawa, kwa sababu ile nusu itakuwa ni kwa ajili ya kushonea na 7 ndo upana halisia wa tumbo letu. Takoleza zaidi nikuonyesha hii sehemu. Baada ya hapo sasa, ukipima hapa utakuta sehemu hii ni 5. Kuanzia hapa, huu mduara tuliouchonga hapa, hiki cha juu tutakitoa, tutakitupa. Kwa hiyo inabidi tukipime ili tuweze kupata urefu wa hafu yetu. Kina urefu wa 5 na hafu yetu ya chini ina urefu wa 29. Kwa hiyo tukichukua 29 tukijumlisha hii 5 tunapata 34. Kwa hiyo itabidi tupime 34 ambao ndio urefu kwa huku chini. 34 iko hapa. Na baada ya hapa tutachonga duara letu kama hivi. Hapa ndo kuna 34. Kwa hiyo tutaendelea na 34. Kwa hiyo 34 yetu iko hapa kama inavyoonekana. Kwa hiyo ukipima kuanzia hapa, kwa sababu hiki tumesema tunakitoa, utapata 29, utapata 29. Na bila kusahau unatakiwa uongeze inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea, inchi 1 ama inchi 2 kwa ajili ya kushonea mbele na nyuma. Kwa tutaweka tena sehemu ya kushonea, tutaunganisha kama hivi. Baada ya hapa tutakata, tutakitoa hiki cha juu, tutakata na hiki cha chini. Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha kwanza ambacho hiki kitakuwa ni kwa ajili ya mbele kama kinavyoonekana hapa. Tutatumia hiki kutoa kipande chetu cha nyuma. Sasa tutakwenda kupima kipande chetu cha nyuma, ambapo mkumbuke nyuma huwa kuna zipu. Tutachukua kipande chetu hiki cha mbele, tutalinganisha, lakini tutahakikisha kwamba tumeachia na sehemu ya zipu. Kama mnavyoona hapa, huku pembeni huku kipande chetu cha mbele kinaishia hapa. Kwa hiyo hivi vilivyozidi hivi hapa tumezidisha kama inchi 2, itakuwa ni sehemu ya nyuma, ni sehemu ya zipu. Alafu huku kote tumelinganisha kama kawaida. Kwa hiyo tutakata pia.
Lady knew something was wrong. You see,
Kwa nyuma tutakiachanisha huko kwa sababu tunataka tupate vipande viwili vya nyuma
Once she died,
kama hivi. Ukitoa hiki cha mbele, tutabaki na vipande viwili vya nyuma ambavyo ni hivi. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza kukata gauni letu, kipande cha juu na kipande cha chini. Video inayofuata itakuwa ni jinsi ya kushona gauni letu hili.